Niyalete huku yapige na mimi huku ni wewe. Nchi gani kama hiyo? Nchi mtu kakatwa kichwa, rais asimami hata akaongea, ameona kichwa kinaelea kwenye maji. Rais wa nchi hata kushika maiki kwamba poleni sana wafiwa, mpaka afiwe Mwigulu Nchemba, afe sijui nani wa CCM, rais ndo anatoa pole. Afe msanii, rais anatoa pole. Maisha gani hayo? Akifa msanii sijui afe nani. Sasa maisha gani hayo? Sisi sio kwamba sisi hapa, sio kwamba sisi ni wakorofi, hapana. Sisi tunataka maisha ya usawa. Hili neno ndo linawaumiza kichwa sisi, maisha ya usawa. Sisi sio wakorofi. Sisi tunataka kama ni uchaguzi uwe uchaguzi huru na haki. Kama ni serikali itengenezwe na watu wenye akili timamu wanaoiweza kuiletea mafanikio. Haiwezekani miaka 65 watu bado wanachota kwenye madumu ya njano maji, alafu bado sisi tunachekelea, bado watoto wanaenda shule kwa kuvuka na mitumbwi, sehemu ambayo unaweza ukatengeneza daraja dogo tu, lakini leo sisi tunatoa milioni 200 akauliwe mtu Kenya, wakati zile milioni 200 unaweza ukatengeneza kuna daraja nililiona sijui wapi huko Manyara huko, watoto wanavuka kwenye kamtumbwi wanaenda upande wa pili shuleni, wakati ukiangalia hayo milioni 200 waliopewa wale wakamuue Msabaha zingeweza kutengeneza kidaraja kabisa cha kisasa na watoto wale wakapita pale, hata kupakizwa kwenye baskeli wakapita. Lakini nchi yenyewe ilijiangalia yenyewe tu. Abduli alichukua bilioni 4 kwenda kununua matarizi na mavyombo ya nini ya kutengeneza huko Dubai. Wenyewe sawa. Sisi tunapokemea, kwa nini ile imechukuliwa? Yakamateni myaue, yacharazeni viboko. Alafu bado tumekaa kimya tu. Kwa nini sisi tunaonewa kiasi hicho ndani ya nchi yetu? Na tuko wengi. Tuko wengi, tukitengeneza tukaongea lugha moja, kuna CCM, kuna serikali tena. Siku tutakapoongea lugha moja Watanzania wote, hawamna tena CCM. CCM saa hizi tu inaongea kwa sababu bado tunatenganishwa tenganishwa. Lakini kuna siku tutaongea lugha moja. Kwa sababu nini? Sasa hivi kila unapoingia kwenye peji utakutana na hizi nondo. Ni wachache sana ambao wanahubiri upumbavu wa kina Nabii Tito, ma live ya ngono ngono hayo. Wao ni wachache tu. Hao ni wachache tu. Na tena hao ma live ya ngono siku maisha yakianza kuharibika, kwa sababu hao wana vikwazo saa hizi hao. Kuna siku itafikia stage hata hao watakosa mahela ya bando, utaungana na sisi. Wataungana na sisi. Nchi inadaiwa trilioni 110 na bado saa hizi imepigwa pini, haina hela za kupewa pewa saa hizi. Saa hizi kila ardhi anapewa Mwarabu. Watapigwa pini hivyo, tutakuwa kama Zimbabwe. Tukifikia maisha ya Zimbabwe tutaungana, tutakuwa lugha moja. Hawa wanaotingisha tingisha matako kwenye mamitandao wote mtawaona wanapotea tu ghafla, wanapotea kwa sababu mazingira yatawaruhusu kupotea. Sasa hivi kila mtu anaona sisi tunaoongea sisi tunaonekana sisi wabaya. Utamkuta mwingine anakukimbia tu, wengine wameamua kuacha urafiki na sisi. Mimi marafiki wengi wamenikimbia, wengi. Oh, mimi kwa kweli mimi siwezi, wamenikimbia wengi. Si mnaona kwenye live yangu pale, wengi wamekimbia. Wewe unashirikiana na mwaini, wengi. Wengine wanakujaga tu wanachat tu na mimi pepe. Kaka Sama naogopa kuwa karibu na wewe. Nikamwambia shauri zenu. Wengi nimekimbiwa na watu wengi kweli kweli, sio wachache, wengi kweli kweli, kwa sababu tu mimi ninaongea siasa. Na mpaka ndugu zangu wengine wameshanikimbia, hawataki hata salamu, kwamba ikionekana labda namba yangu kwenye masimu yao watakamatwa. Mimi sijali, mimi sijali. Saizi naitafuta 60. Nijali nini sasa? Haya maisha yana faida gani? Hebu kaa fumba macho yafikirie maisha manake nini. Kaa fumba macho yafikirie maisha manake nini. Fikiria tu. Alafu ufikirie unapopanda mahindi na kuyavuna. Tunapishana nini? Tunapishana nini? Unapopanda mahindi yako mwezi wa mahindi yakae miezi 4 tu uvune. Hatupishani na mwanadamu, ndio yuko hivyo hivyo. Unapozaliwa itafika tu fye, kwisha. Ndivyo tunavyoishi. Ndivyo tunavyoishi. Mahindi unavuna, unapekechua, unaweka mahindi mawili, unaacha mbegu. Na sisi ndio hivyo. Nakaa nimeshazaa watoto wangu, nikifa na waacha wale watoto. Wale generation na generation. Haya mahindi tunaokula yapo tangu kinadamu.
Yana na wenyewe we mbegu naacha, kula mbegu naacha, kula hivyo. Kwa hiyo hata kama utaniua ni kazi bure tu. Kwa mfano kazi mtu kama Kikwete anawaza nini? Wasira wanawaza nini katika maisha yao? Wafikirieni. Asha Rose Migiro wanawaza nini? Hata huyo huyo rais muuaji anawaza nini? Maana anakimbilia na yeye 70 huko. Mawazo yao yote ni kifo. Mtu yoyote aliyevuka miaka 60 hawezi kuwaza tena maendeleo. Hawezi kuwaza kwamba na mimi eti nitafute dogodogo. Atawaza kifo. Mawazo 100% yanatawala ya kifo. Muumbie mtu yoyote mzee, amwambie mawazo anayowaza. Hakuna mzee anayewaza kwamba mimi nataka nikatoboe. Utatoboa wapi? Umebakiza miaka 10 ya kuishi. Utawaza kifo tu. Kwa hiyo hata hao wanaotengeneza mazingira ya kuua, mimi sioni faida yao, kwa sababu kama hawa umri wa Kikwete anaposema akakamatwe polepole auliwe, haya yeye ataishi lini? Watu wezi, tuko milioni 70, utawamaliza wote? Kwa sababu kila unapowaua wale 10 unawatengenezea hasira, ukiua mwingine 50 unatengeneza hasira. Kwa hiyo utajikuta wanakuwa wakali wote nchi nzima, utakosa pa kwenda. Haya mambo jamani, ni muda tu ndio unatusubiria. Kulikuwa kuna rais wa Malawi, nadhani huwaga nawaeleza, alikuwa anaitwa Kamuzu Banda. Walimfunga watu ana miaka 100, anatembea hivi aoni, watu wanaye tu kwenda gerezani, watu wakamburuza gerezani na miaka yake, kwa sababu alitesa sana kama anavyotesa hawa. Na Mungu huwaga anawatia bakora, anawachelewesha kufa ili waone maendeleo, mageuzi yatakapopatikana. Kamuzu Banda kakumbana na mageuzi na umri wake wa kizee, wakamweka ndani. Hawa tunakwambia hivi, kuna wengine wataachwa achwa, watakuja waone mabadiliko. CCM haina muda mrefu saizi jamani, tuwaambieni wananchi, haina muda mrefu. Sema tu watu kwa sababu wameshajijengea wale watu wenye vihela saizi kwa kupitia CCM wanaonaga yani jeshi wanawazaga hivi, jeshi siku likituasi tutaenda wapi? Ndicho wanachowaza. Ndicho wanachowaza, jeshi likituasi tutaishije? Ndicho wanachowaza hapa, hakuna kingine. Ndio maana unakuta makubwa wa majeshi wanapewa mahela mpaka ya anasa ili wasikengeuke. Lakini nakwambieni tunapoelekea saizi pazuri sana. Kwa sababu nini? Mataifa ya Ulaya yanatuunga mkono, bunge la Ulaya linatuunga mkono, haya mashirika ya zuia kuwapa hela yote yako na sisi. Ni sisi tu tuzidi kupiga nondo, tuzidi na tufanye maandamano ya kushtukiza. Maandamano ya kushtukiza tufanye, ila taarifa zitolewe. Juzi tumemleta hapa rais wa TLS, ameleta vitu vizuri sana. Sema sisi nao wakaidi, sisi ni wakaidi. Yule ni mtaalamu msomi, anaongea na makongamano ya Ulaya, anajua kila kitu. Ushauri aliotuachia, naona wengine juzi nimekuta mnagombana kwenye live, mimi nikawa naangalia tu, na jana nimekuta live moja mnapigana kweli kweli. Barua ya nini? Sasa barua inakosa gani? Kwa mfano mtu ukiandika barua tu au email tu kwenye nani ya polisi, email tu kwa mkuu wa Wambura, papa papa Wambura tarehe 7 mwezi wa 7 tuko groundini. Kwa sababu sheria inasema toa taarifa. Sasa utakuta jana watu wanabishana, wanagombana kweli kweli. Sasa taarifa inahusu wewe, weka dhamira yako ndani ya moyo wako bana, mimi tarehe 7 mwezi wa 7 natoka. Taarifa hata ikipelekwa isipelekwe, wewe toka. Mwambukusi kasemaje tena? Mwambukusi ni mjanja yule msomi, amewaachia homework, lakini watu hamkujiongeza. Mlipokuwa mnaanza kuongea ongea, mimi nitatoka sina fyekeo, kawaachia homework. Toeni taarifa. Mwambukusi anaposema usitoke kizembe, si basi umemaliza kodi hiyo, si basi kodi imeisha hapo. Kuna haja ya kusema mimi natoka na fyekeo au natoka na chupa nimeipasua? Wote mnaokujaga kusema hivyo ni kama vile mnaonyesha tu, mnajionyesha kwa watu kwamba ile kwamba umenunua samaki uweki mfuko, unatembea naye, wanajua leo anakula sato huyo. Ndivyo hivyo. Kwani ukiiweka kwenye kikapu wewe uendi kuila, si utaila?
Ukiweka kwenye kikapu watu wasione kama ni samaki, si ukifika nyumbani utakula tu hiyo ile samaki. Lakini tunapokaa kwenye live tunaanza kusema mimi nitashika sime, nitatoa mtu utumbo, nitafanya hivi. Yale ni masifa tu, yale ni masifa. Kautolee utumbo barabarani, kwa sababu wakirekodi live, wakirekodi vipande vikafika 20, siku la kutokea limetokea labda hivi na hivi, wana mnaona wale walikuwa unaona kilikuwa kikosi. Lakini tunapopiga kimya kimya hivi, si tuna yani, tukisha bana tusitoke kizembe, si basi inatosha. Si tunajifunza saizi, kwa sababu hii wasituletee upumbavu tena kwamba kulikuwa kuna watu wanafanya mazoezi kilomita 10 sijui mita 10 kutoka kituo cha polisi. Hatutaki hizo hadithi, tuikwepeni hiyo mitego. Lakini tukifungua live karibu 20 tunaongea mapanga, mafyekeo, manini. Anyway, sijui ni wazo langu tu, sije na mimi mkasema namuona tu hata sijamaliza nikamwambia kata simu, sababu mimi nina mdada yangu wa tumbo moja kabisa anaishi na virusi vya ukimwi saizi ana miaka 30. Kwa hiyo ninaijua ile hali. Nilivyomuona tu nikamwambia basi. Sasa watu kama hawa serikali inatakiwa wasaidie. Namuuliza, kwani serikalini umeenda? Serikalini hapa nachukua tu vidonge tu, kuna vidonge hivyo yale madonge haya tena yamepigwa marufuku saizi na watakufa kweli, ndo anachukua. Sasa watu kama hao serikali inashindwa kuwasaidia, serikali inashindwa kuwasaidia. Unatoa milioni 200 akauliwe mtu kule Kenya, wakati na wewe una majukumu. Serikali inashindwa, mtaa unashindwa kusema bana, mtaani nina waathirika wangapi? Serikali ikatenga kafungu fulani
Sama usikiki hapo.
eh? Angalia nchi tunaokaa nayo yenyewe inawaza kuua tu, inawaza kuua tu watu wenye shida wasaidiwi, inawaza kuua tu watu na kuwapa uongozi watu wasiosoma ili washirikiane kuiba. Mimi yangu ni hayo tu, lakini mimi nasema kwamba hii sheria ya huyu mama kwamba atatucharaza viboko, Watanzania tusikubali. Na maandamano kabla tunasubiri hayo ya tarehe 7 mwezi wa 7, kuna mengine yakitokezea ya kushtukiza, tushtukize, tushtukize. Alafu kitu kingine tusiache kwenda kunani, tumeacha tena kuanza kucomment kule kwenye AFCON. Twendeni kwenye AFCON isije wamemleta Drogba kwa sababu ya kubusti, kwa sababu AFCON imedaiwa kupelekwa Afrika Kusini. Kwa hiyo tuendeleeni kusaga kunguni, AFCON isiwepo tena. Na nani kesho, ngoja ije niwakomentie jina la rais wa chama cha mpira, jina lake gumgumu, anakaa Afrika Kusini, anaitwa Motsepe sijui. Wote mnaokuwetu hapa kwenye live tuwekeane naziri, kila siku tunaenda kwa huyo rais wa CAF, twende tukasage kunguni kwa rais wa CAF. Kila siku akikutana na comment hata 1000 za kuhusu AFCON, ukija AFCON tutakutandika au tutafanya hivi tutafanya hivi, kuna machafuko na nini, kwa sababu amesema anataka kuihamisha AFCON baada ya kile kipindi tumesaga kunguni, we inataka kupelekwa Afrika Kusini. Kwa hiyo tuendeni. Unaona kama Drogba jana walivyompiga kunguni, mmeona leo, mmeona kimya, hamna habari za Drogba tena, zimeishia jana tu bungeni, hamna mtu anayezungumzia saizi zaidi ya kuzungumzia Ruto. Kwa sababu nini? Saizi tuna umoja, tunajitahidi sana, haya makiki yao yote tunazimisha. Hiyo ya kambwa kama nunu kwishina. Hatutaki makiki ya kijinga, tunataka kiki zenye manufaa na wananchi. Kwa hiyo hiyo ya AFCON tujitahidini sana twende. Drogba tumeshampiga kunguni. Mimi nimepiga message mle, nadhani nilikutumia nani Tanzanite, nilikutumia nani Tanzanite kama yupo, nilimwambia yule tumsagie kunguni yule, tufanyeni hivyo, kwa sababu saizi ndio tumeshakuwa wanyonge, tunaonewa tu kila siku, maiti za zinauliwa tu, watu wanauliwa, wanachinjwa, hakuna wanaosimama kuongea. Lakini akifa mtu wa CCM zinakuweko sherehe na nini. Ndio maana yule Faza Kitima nampenda. Akifa mtu wa CCM wanakuwa wanamtukuza tukuza, na mimi yule Faza Kitima anakupandika nyundo pale pale, si mnampeleka kumsalia? Kaeni huko huko. Ndio maana anawapigaga nyundo. Kwa sababu nini? Kwa nini wengine wanakuwa na thamani, wengine hawana thamani?
Kwenye roho ya mtu wote tunalingana, tunafanana tu. Kwa hiyo jamani, mimi niishie hapo, maana live zetu saizi zimeanza kushushwa. Afadhali leo huyu hata Zoya akafungua, saizi tunapigwa nyundo. Wale watu wenye majina majina ya kufungua saizi ndio wanapigwa nyundo. Achangie mwingine jamani, asanteni.
Kubwa. Jamani, sijui mko wangapi hapo juu? Moja, mbili, tatu.
Naona huyu hapa kaandika Drogba mpaka sasa hajaposti kitu chochote cha Tanzania. Piga makofi host. Nimefurahi hii habari. Safi kabisa.
Osti kwenye makofi, makofi, makofi yenyewe yako wapi?
Furahi. Wewe Zoya naye. Kama ile inaonekana, tuendelee. Hizi ndo habari tunapenda sasa hizi. Safi sana. Makonda alikuja na alafu ngoja niwaambie. Unajua Drogba kaletwa kwa shilingi ngapi? Mnajua hiyo? Mmesikia? Drogba kaletwa
Hatujasikia pesa.
kwa dola milioni 400. Angalia Makonda anapochezea hela.
Ndo sawa za bei gani? Makonda anachezea hela kweli? Huwa nyumba yake kaweka lifti, nadhani mtu ana pesa ngapi za kuchezea? Sisi tu huku ndo tunateseka.
Wamemleta kwa dola milioni 400. Nimeiona leo kwenye habari. Hebu jifikirieni Watanzania. Na Drogba amesaidia nini kuletwa yeye? Hizo hela kwa nini wasienda kununua madawati huko Sumbawanga huko?
Wako hapa mama ntilie wale
Yaani hii nchi inasikitisha sana. Yaani achangie mwingine.
Jamani, nani ana mtoto? Au masikio yangu nimesikia mtoto analia, anyonyeshwe tu. Akiupiganiwa unataka kuongea tena? Mara ya kwanza uliongea, sijui unataka kuongea tena. Apigwe. Akiupiganiwa analewa tu sasa hivi. Uhuru karibu. Jamani amnisikii? Jamani kwenye comment section amnisikii?
pia Uhuru na Uhuru, endelea hapo.
Dada Uhuru mwache anampetipeti shemeji. Ongea wewe tuwake.
Uhuru anafanya nini? Ah, pale Tanzania, habari zenu, lete baba pale Tanzania, lete baba. Ah, Steve Nyerere aushangaza ulimwengu, anasema analia kifo cha Manunu, mbwa wa Wema Sepetu kufariki. La kushangaza, kijibwa chenyewe ni kizinifu, kinanyonya ufa wa Wema.
Ah, jamani tuwake.
Alafu hati Steve Nyerere kimekufa kijibwa kichimvi, hati analia. Analilia nini? Nini linalomliza Steve Nyerere eh? Kijibwa chenyewe ni kifuska eh. Hawa wanataka kututoa katika reli kwa sababu washaona sasa hivi maandamano yananukia. Maandamano tarehe 7 mwezi wa 7 watu wanatoka nchi nzima. Sasa hapo hii serikali haramu kichwa kinawauma, kitawarejesha vipi watu ndani? Na kutumia risasi za moto sasa hivi haiwezekani. Hawawezi kurudisha tena umma ndani, lazima itabidi watoke, lazima, kwa sababu umma mzima utatoka nje na hautaki kurudi ndani mpaka wapate haki yao. Ndio sasa hivi hilo lililowashughulisha, hakuna jengine. Ndo anakuja na kila aina drama, sijui mbwa Wema Sepetu kafariki, sijui nini, sijui Drogba. Drogba katuhusu nini?
Nani Diamond, hebu ngoja, kuna kihabari hapa. Huyu madereka Yule madereka yule wakili anadai deni la taifa sasa hivi kumbe limekaribia trilioni 119. Kumbe ile 110 tunasema tu trilioni 119.
Nilisema mwanzo ile 110 wameficha, haiwezekani 110.
Hapa anasema vipi sasa? Inawezekana kabisa kwa deni hili Tanzania inaweza kutekwa. Maana siku hizi moja ya sababu ya kutekwa ni madeni ya Chande hiyo. Wakili Peter anasema kwa hiyo tume ya Chande ilisema sababu mojawapo ya watu kuteka ni madeni. Kwa hiyo kama ni kutekwa, basi itatekwa Tanzania sababu inadaiwa hela nyingi. Hicho kionjo cha wakili. Okay, tuendelee.
Chande bwana, itakuwa yule hata nyeti zake zilichukuliwa yule mzee bwana, haiwezekani mwanamme rijali ongee maneno kama yale kipumbavu. Chande ulishikwa bega, nyeti zikaondoka, haiwezekani. Haiwezekani utujie na uhanisi huu Chande, usema wanaotekwa kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu waliooza kuliko Samia, alafu oza kwa lile bonge la Zimbabwe. Kwa nini asitekwe Samia kwa mapenzi eh? Samia kalivalia mpaka kanga mbili Ikulu, lile bonge la Zimbabwe lile, kalivalia kanga mbili juu na chini, akawa anakusana kusana nalo pale mbele za watu na anapiga nalo picha. Sasa
Mmeiona picha ya Makonda na Samia? Limakonda lina maipsi, yani limependeza kuliko rais, yani limependeza ile shape ya kike. Nendeni mkaangalie pale Halisi Media, yani Limakonda limevaa suti imebana vizuri maipsi, hey, kudadadeki, yani nilidem litupu. Nendeni mkaangalie, yani nakwambia amesimama yeye alafu na Drogba yuko yani hips zimemkamata vizuri Makonda. Nendeni mkaangalie kwenye Halisi Media, sio mimi. Nendeni mkaangalie picha, mtajionea yenyewe maipsi.
Kumbe sijazima mic. Nani mjumbe wa haki alisema ana ile voice ya kupaliwa ile, atuweke kwanza tusikilize kidogo, au vipi?
Ndiyo, ninayo hapa, naomba tusikilize jamani. Da, yaani milioni na raha ili alitoboe miaka 2 linakufa hili
Mombasa watu ni
Jamani, huyu Pondamali mamodereta na Pondamali msimpandishe, kwa sababu nishampandisha, sijui network yake haijatulia,
linakufa. Ngoja niweke,
kuvuka Tanga kuingia Mombasa,
inazunguka tu.
nasubiria niruhusiwe. Ukiniruhusu nitaiplay.
We endelea, nilikuwa nawaambia tu wa mamodereta.
Sawa,
kuvuka Tanga kuingia Mombasa watu ni samahani,
linataka kufa,
watu ni wale wale.
litakufa hili.
Asante.
Sikia sauti inavyotoka, linakufa ili alitoboe miaka 2, limenyamaza kimya,
Begi polepole. Kwa nasema watu wa Tanzania na Kenya ni wale wale, hata jamaa zangu wa Kipemba Mbarawa yuko wapi? Vuka Tanga kuingia Mombasa watu ni
imekabwa.
samahani, naomba maji.
Naomba maji kama limaiti nataka kukata, kama limtu nataka kufa.
Watu ni wale wale.
Ndugu zanguni, ili haliwezi kutoboa miaka 2, litakufa tu kwa sababu watu ambao limeua ni wengi sana ambao hawana hatia. Limeua watu wengi, ndio maana unaona hata limeua watu wengi, damu lilizomwaga yani linapaliwa kila wakati, na ukisikia namna linavyopaliwa sio ile ya kawaida. Sio ya kawaida hiyo. Hiyo sio ya kawaida, haliweki wazi tu, liko kama lifalao linapigwa mapigo, lakini bado limeng'ang'ana tu kama halioni, lakini uhalisia linateseka ndani kwa ndani. Kwa hiyo ili miaka 2 alitoboe litakufa tu. Tena msije mkashangaa Mungu akaliua kifo cha aibu, likafa limeganda, limesimama hapo hapo. Tuendelee kukaza, tusilipumzishe kama kaka Sama anavyosema, tuendelee kupiga kelele Wa kuomba, tuendelee kuomba na huku na kupiga kelele tunapiga, kwa sababu zinafika. Tumeona Ruto leo kalikataa, kaliambia Watanzania na Wakenya hatuna maadui, hayupo adui kati yetu, wala hakuna adui katikati yetu, isipokuwa adui yetu ni umaskini pamoja na nini na kazi, kutokuwa na ajira. Hicho ndo uadui wetu. Hii habari ya kusema sijui aje huko upige, sijui aje kwangu nipige, limekataa li Ruto, limesema huu upumbavu, mimi sina akili ya kike, mimi ambao ni ya kiuaji ya kichawi. Limekataa, hataki huo upumbavu. Kwa hiyo uhalisia ni huo, tuendelee kukaza, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kupaza sauti, kupiga kelele, niliuaji limeua, halitakiwi kuishi hili, litakiwa life na lenyewe, sio vile tunaongea. Ulimi unaumba, hata kama umjui Mungu, umeumba na asili ya kimungu ndani yako. Ukitamka jambo linakuwa, na hasa pale unapokuwa unalitamka mara kwa mara kwa kulirudia rudia tu, tunasema niliuaji hili linatakiwa lenyewe life, sio kufungwa, linatakiwa life, linatakiwa life na yenyewe na familia yake, na hatimaye tutamuona Mungu atatusaidia, litakufa kama ambavyo li Hamani lilivyotaka kumuua Mordekai pamoja na Wayahudi, badala yake lilikufa lenyewe na watoto wake 10 na wenyewe walinyongwa. Na lenyewe hili mama hili litakuja, litafika hatua tu litakufa lenyewe na watoto wake na wenyewe watatafutwa tu na wenyewe watakufa, sio kuua tu wengine tu. Hao wanaokufa sio wanyama. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusiache kupiga kelele, tusiache kupaza sauti, tusiache kusema haki inahitajika kwenye nchi yetu. Wao sio miungu ambao wanaweza kusema watatutawala. Watajiita miungu, lakini hawataweza kuishi hivyo wakadumu, kwa sababu Mungu anachukizwa na yale wanayoyafanya, ambaye ndiye anaweza katoa uhai wao, na itatokea tu, aweza kachomoa, aweza kachomoa. Likienda huku linasikia ile harufu, likienda kama mtu mmoja akimuua mtu mmoja asiyekuwa na hatia, ile sauti inakuwa inasikika kwake. Je, hili limeua maelfu ya watu? Unafikiri alisikii watu? Alisikii sauti za watu? Unafikiri halioni maruweruwe? Linaona sana ili lichawi liuaji kuliko hata wachawi wenyewe tunaoishi nao mtaani. Linaona sana. Sema limekaza tu fuvu, limekaza tu kwa sababu lilishakuwa na roho ambayo ni ya kishetani, ni roho ambayo ni ya hovyo sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee, tusiache, tuendelee kupiga kelele, tuendelee kudai haki, tuendelee kusema hatumuhitaji, tunahitaji nchi yetu. Yeye hatumuhitaji. Yaani hapa hatusemi tena katiba kwa sababu tunajua waweza wakatupa katiba. Tunachokisema hapa, tunahitaji nchi yetu itoke ndani ya mikono yao, CCM pamoja na hilo limama, na lenyewe liuawe, life. Yaani hizi ndo ziwe kelele, ili siku likitaka kukimbia, najua majeshi yawezekana atakuwa yamefufuka, yaweza kalikamata yakaliua, yakaenda kulitupa kama mzoga, na lenyewe likafa kama wengine, likaja kuokotwa tu ni mwili, ikawa ni historia. Inawezekana hii, inawezekana. Sio mimi nashindikana, kwa sababu alioua sio wanyama, ni watu tena ambao waliumbwa na Mungu, ni watu ambao pengine walikuwa wamebeba hatima za wengine, ni watu ambao walikuwa wanategemewa na watu wengine. Kwa hiyo na lenyewe tu lazima tunajua itafika tu siku itafika, kwa sababu huyo sio robot. Hata kama ingekuwa ni robot, na robot wao inafika hatua na lenyewe lina staki, linashindwa kufanya kazi, linadondoka chini, na lenyewe litadondoka tu. Nashukuru sana, naomba nirudishe mic. Asante.
Bernard Boniface ulisema sijui unataka kuchangia sijui kuuliza.
Ndiyo. Mimi naweza kuchangia tu kwamba yani tuendelee na mapambano. Tunaona kwamba leo pia ile kauli ya Ruto ni kwamba ni kauli mnaweza mkaichukua kama kwa wepesi, lakini ni kauli ambayo ni kwamba imeweza kuhakikishia kwamba wanaharakati kwamba kile tunachokiongelea tuko sahihi, yani sema hajataka tu kuongea kwa namna hiyo, lakini kauli yake ile amesema kwamba kile tunachokipigania tuko sahihi. Kwa hiyo yeye hawezi kuungana na hiyo hali ya kuweza kuwapiga wanaharakati kama alivyokuwa ameweza kumwambia. Na yeye pale aliongea kwamba tuliongea kule tulikuwa tunasemezana na ndugu yangu Ruto, ina maana kwamba kama ni sehemu ambao walikuwa sehemu ya faragha, lakini na yeye alivyomwambia amekuja kumruka hadharani, maana alitaka kumchomekea ili Ruto yeye akosane na Wakenya Kwamba kumbe Ruto ameenda kuungana kule kutujadili kuja kutuua. Kwa hiyo Ruto akaikana hapo hapo, anasema unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia, sasa mimi nakukana hapa hapa. Hii ni michezo tu ya kidrafti ya kisiasa kwamba wewe unataka kunichonganisha na watu wangu ili mimi nirudi kule nyumbani, nirudi kule kwangu nikute pamewaka, wewe huku watu wako pamesha wako huku pamenuka, na mimi unataka kunichonganisha na watu wangu. Hapana, na mimi nakuvulia hapa hapa. Akataka kuongea nini na ile tena akatoa pale akasema, tena mimi ningejua huenda ile ningeijenga kwetu, ningeijenga Kenya na ametumia pale Mombasa. Sijui alikuwa anataka sijui uwekezaji gani ule, ningeijenga ningejua ndio haya ningeyajenga huko. Yaani kila topic zake kazipangua pale pale, hamna masiala wala nini, kazipangua pale pale. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nchi za Afrika tumechelewa sana kujikomboa sana, tumechelewa sana. Na mimi nasema kwamba kwa sababu hili taifa letu ndio limesababisha, najua sisi taifa letu tumesababisha.